Mchanga simwagi. Sasa kabla hujanifanya kitu kibaya, ngoja mimi nikuoneshe uwezo wangu.
Nilikuambia uweze kushindana na mimi. Na kwa sababu ulikuwa unasema mimi ni nani, nataka nikuonyeshe kwa kama mimi ni nani. Mimi ndio yule jana, leo na hata milele. Sasa nataka nikushikishe adabu ili nao paka wenzako ili wajue kwa kama mimi ni mchungaji niliyokuja katika kijiji kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sasa subiri nikuonyeshe. Haya!
Mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku na kula bata, asu unasema tubu laki toroka. Hey, mchungaji mbaya
Mimi natokaje wakati mimi zile mali mimi bado nazihitaji na yule dada ndio vile tena amefufuka.
Wewe nisikilize. Naomba ondoka nyumbani kwangu. Sitaki kuona hapa. Na nasemaje? Kuondoka kwa hapa ina maana mimi na tumemalizana. Na kuomba uniletee msukule wangu hapa. Sangatiti mkubwa wewe. Swine.
laki toroka. Hey, mchungaji mbaya umevaa kinyago chako, kinyago. Mchana kondoo usiku ni mbwa mwitu, mchana kondoo usiku ni mbwa mwitu.
Wenye nyumba. Wenye nyumba.
Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Wapi sadaka unaenda nayo klabu? Wapi sadaka unaenda nayo klabu?
Ah. Bwana karibu sana.
Asante.
Karibu sana, ujisikie kama uko nyumbani. Labda nataka nisikize shida zako, maana nisikia hapo hodi hodi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kimisha nilango. Ame.
Samahani ndugu yangu.
Ah, bila samani.
Nilivyokuwa natokea huku nilipewa ramani kwamba nyumba hii inapangishwa.
Nilirudi kutoka kwenye udongo baridi, gauni langu jeusi lina vumbi la chini kabisa. Nimesimama peke yangu mbele ya madhabahu ya mbao. Mimi ni mchungaji wenu mpya niliyetoka mbinguni au kuzimu.
Bichupa, Bichupa,
Unamleta mtoto wako mgonjwa mbele yangu.
Bichupa.
Vidole vyangu vya barafu vinagusa paji la uso wake.
Wewe ni Henjo kweli nakufahamu au naota?
Ni mimi Bichupa, sio njozi. Nimerudi katika hali yangu,
Na bahati nzuri nimekukuta. Vipi, ni kweli unapangisha? Na kama unapangisha vyumba vipo?
Yaani hapo huyu alipofika mimi nikasema huyu Bakhresa huyu au sio Mwampose, sio Mwampose. Kumbe nataka vyumba. Hapo vyumba vipo. Vyumba vipo. Hapo mimi na vyumba viwili. Na chumba hiki na nina chumba kile. Lakini sasa hiki nalala mwenyewe. Ila kile bado lakini mtu kile. Sasa hapo kutukana sasa umekuja. Si unajua bwana umekuja wewe bwana Bakhresa, najua hela zipo bwana, hela ziko nyingi. Sasa sijajua sasa hapo utataka chumba gani? Unataka chumba hiki au unataka chumba kile? Ila hata ukitaka hiki, mimi natoka kile na ama nahamia humu. Hiki nakupangisha. Vyote sawa tu.
Mimi sio Bakhresa. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
kwa sababu wakati ule naumwa wote ni wewe niliokaa na kuona unakuja kuniona. Maana nimegundua wewe ni rafiki wa kweli, kwa sababu wale wote niliokaa nawategemea sijawaona, ni wewe tu Bichupa ndio niliokuona kwenye ugonjwa wangu.
Sisi binadamu ndo tulivyo. Ni wachache sana wenye utu. Na ndio maana ulipopata na maradhi sikuona sababu kuja kusaidia majukumu. Na nilifanya hivyo nilijua kwa sababu, kwa ina maana kwa sababu tunaishi wote kwa kutegemeana. Leo kwako, kesho kwangu. Ila kama umerudi katika hali yako ya siku zote, basi ni hali ya kumshukuru Mungu.
Ni mchungaji, nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kulihubiri neno la Kristo. Kwa hiyo nitakaa hapa kama ndani ya miaka 5-6 hivi. Na ndio maana nimetafuta mahali ambako naweza nikaishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Shida yangu ni chumba, na kama umeniruhusu chumba kipo, tunaweza tukaenda kukiona.
Lakini sasa mimi naomba kwa niulize kwa swali moja. Hapo naona wewe naona umevaa suti. Lakini sasa unakuja kupanga hapo sasa sioni hata begi. Ah, sema labda begi, tuachane na begi sasa. Sioni hata umekuja na mwanamke labda hapo, sema na mke wako.
Una maswali mengi sana.
Basi baba.
Hayo mengine hayakuhusu.
Welcome.
Oya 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 oya. Aisimama po mzee, e mchungaji mbaya, sikia hii.
Sawa Bichupa, inatakiwa nikamtafute yule mchungaji aliyoniponya, kwa sababu nisipomtafuta itaonekana kama mimi ni mpumbavu wa akili.
Uko sahihi sana, na mimi kama unavyoniona nasumbuliwa sana na ugonjwa wa miguu. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana ukaniunganisha na huyo mchungaji na mimi akanifanyia maombi.
Sawa Bichupa, kwa wewe na mimi halina shida. Naomba ingia ndani nenda kapumzike, na mimi naondoka nyumbani.
Haya, asante.
Haya Bichupa.
Haya, asante sana.
Haya, baadaye.
Haya, asante.
Mchungaji. Mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri usiku na kula bata, unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya umevaa kinyago cha mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchungaji mbaya, oh mchungaji. Mchana unahubiri usiku na kula bata, asu unasema tubu lakini we toroka. Hey. Mchungaji mbaya umevaa kinyago chako, kinyago. Mchana kondoo usiku ni mbwa mwitu, mchana kondoo usiku ni mbwa mwitu. Wapi sadaka unaenda nayo club? Wapi sadaka?
Sasa baba mchungaji, kama tulivyoongea tokea kwa tumeongea sasa tumeelewana.
Ndio. Ndio.
Wewe pajisikie kama uko nyumbani. Yaani ile nyumba haina shida yoyote. Mimi pale ile nyumba nimeachiwa na marehemu wa wazazi wangu. Wameniachia ile nyumba. Yaani jisikie kama nyumba chochote wewe fanya, na kama ukiona shida yoyote wewe nielekeza tu mambo ya. Mimi nakutafutia mademu, kila kitu kinakuwa poa, sawa? Ili nilete sasa mambo ya haya. Ndio ya sasa mambo ya mpunga ndio yakaa vizuri. Vizuri.
Hilo kijana wangu, ondoa shaka. Swala la hela hakuna shida kabisa. Mimi pesa nitakuwa nakupa hata kama nikiwa nimelipa pango. Ukiwa na shida yoyote kuhusu pesa, wewe niambie. Ila nataka unisaidie kitu kimoja tu. Nataka unisaidie kukusanya watu. Yaani kusanya watu kila kona, walete pale wagonjwa, walete. Yaani hata kama alikuwa atembei kiwete, wewe mlete. Hata alikuwa haoni kipofu, wewe mlete, kwa sababu Mungu wangu anaponya kila aina ya mgonjwa. Kwa hiyo nataka kukusanya watu, hata hospitalini nenda. Mimi naamua kulieneza neno la Mungu, lengo niwasaidie watu. Nataka walete, walete. Yaani kusanya, walete, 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 walete. Pale wajae, walete.
Usijali.
Yaani nataka pale nikitazama pale uwanjani pale nikute wamelala tu kama, yaani wamelala tu kama majani. Mimi ndo na furaha yangu hiyo, nione wamejaa wengi. Kwa sababu nina mpango wa kuwaponya.
Nisikilize.
Ndio.
Kwenye swala hapo kusema kuwaleta watu hapo, wewe usijali. Mimi nitakuletea watu wako, utawakimbia mwenyewe.
Ndio.
Mimi yaani mimi kijiji kizima hiki. Mimi kijiji hiki chote wananijua. Yaani mimi ndo chao professional. Ukiniambia ukinipa kazi yako nafanya kazi. Mimi ndo nilikuwa ndo nilisema sijui ukifanya kazi, sijui kufanya sijui uwezi kuacha kazi, unajua ile nisema.
Ndio.
Sasa hiyo ndo mimi nilikuwa nimeunda ile nisema. Mimi ukinipa kazi nafanya kazi. Siwezi kuacha kazi, maana ukiacha kazi kupata kazi na kwa kazi. Kwa mimi nafanya kazi. Yaani kuhusu mchongo wako sijali. Yaani mambo yanaenda njiani. Lakini sasa kwenye mambo haya ndio usifeli. Yaani mimi tuzunguka lakini mambo haya mimi hayo aya naumwa. Baba nitungai mimi naumwa kwenye mambo hayo.
Basi usijali mzee. Usijali. Basi subiri nikufanyie muamala. Nikupatie kiasi cha pesa ili upate nguvu ya kwenda kufanya kazi.
Hebu andika namba.
Ngoja nikufanyie mpango wa muamala hapa wa pesa.
Hao ndo mabosi. Hebu nikutajie namba.
Wala hamna shida. Ehe.
Andika 06 28 hapo 97 andika 54 46. Sasa nisikilize. Kwenye sasa unapotuma hela hapo kwenye jina lije Juma, lije awali Juma Ntimbe. Likifika majina mengine situme. Sasa hivi matapeli wengi sasa hivi. Matapeli wamejaa mitandaoni kibao. Ukifika jina hilo sume.
Hawa Juma Mtimbe.
Hilo hilo tuma. Hao Juma Ntimbe. Ikifika kule kwenye charge nitaiona hiyo. Hao ndo mabosi.
Imeshafika.
Imefika.
Hela imefika.
Nikienda kutoa simu yangu charge nitaiona.
Yaani ukitoa tu hela ipo. Nimekutumia kama 100,000 hivi.
Jamani, unavyonitaja laki moja kwa unaona aibu. Umetumia shilingi ngapi?
Nimekutumia kama 100,000.
Aiya, jamani, yani jamani alo. Jamani.
Basi sawa, mimi nafikiri hakuna shida. Wewe unachotaka uchape kazi. Kusanya watu lete pale nyumbani kwa mchungaji.
Imeisha. Imeisha. Kuswala kazi, yani mimi sasa hivi ndo chawa wako. Sasa hapo nisikilize. Na kwenye swala chawa hapo sasa. Usinitafute chawa wote mwingine. Mimi chawa ni peke yangu. Mimi naweza kila kitu.
Hapana, wewe tu unanitosha.
Mimi naweza nasikiliza. Yaani tuko tunaendana vizuri. Hauwezi kulipa kodi.
Mambo kama ndio sasa unalipaje kwa ndugu yangu eh? Nimepanda 100,000. Ndugu yake nikisema milioni 2. Ai, najenga gorofa.
Jitahidi kufanya hivyo. Nataka pale waje, yani kuanzia kesho nataka nianze kuona watu kuanzia 50, walete walete.
Usijali bosi wangu. Limeisha hilo bosi wangu.
Walete.
Ai, yani kuhusu kuwaleta hapo limeisha.
Walete. Mimi mpango wangu kuwaponya, walete. Nina mpango wa kuwaponya, walete. Sawa.
Ai, lakini sasa umesikia? Zingatia siku hizi.
Siku mbili.
Siku mbili.
Ndio.
Yaani zingatia siku mbili wewe umeshahamia pale.
Hamna shida.
Maana najua ukishahamia mambo haya yatakuwa mengi.
Sawa, hamna shida.
Sawa, sawa.
Sawa sawa.
Halo. Yaani ndo mabosi wazuri. So bosi unaongea naye michongo kila siku anasema nitakutumia kesho, nitakutumia. Bosi unaongea naye hela anatoa hapo hapo. Huyu aishi miaka mingi huyu. Yaani hapo Mungu kwenye sawabu zangu bwana naomba ngawe hata 5 6 pate kijana aishi miaka mingi huyu. Ai. Sasa si niende hivi, si niende hivi. Ai. Naenda kwa masela kuwatambia leo na nimpate 100,000.
Jumapili safi, suti ya bei ghali, unasoma mistari unalia kabisa.
Uchawi raha sana. Uchawi raha, yaani unapata kila kitu unachokitaka. Nisingekuwa mchawi, nisingekuwa nalewa kama hivi. Hii pombe nilipata kwa urahisi sana, na lile duka lilivyokuwa jeupe watanikoma kila siku.
Wewe matatizo gani?
Ha?
Yaani kila kukicha miguu na njia, miguu na njia inakuwaje? Na hapa unaponiona nimetoka nyumbani kwako. Nimefika sijakukuta. Dada zangu zikanionyesha kuwa utakuwa uko hapa. Nafika hapa nimekukuta. So nimekukuta tu. Nimekukuta na hiyo pombe.
Ha?
Wewe maisha utaacha lini?
Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, nasema
Odi mchungaji. Odi.
ndio. Oh, haleluya. Karibu sana.
Ba mchungaji.
Oh, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama. Sijui unanikumbuka?
Ndiyo. Bila shaka nakukumbuka.
Amina.
Nahisi kuna siku katika kupita pita nilipitia mahali fulani nilikuta umelala. Si ndio yule dada ambaye nilifanya maombi pale na Mungu akakuponya? Si ndio wewe?
Ni mimi hapa.
Oh, haleluya, haleluya.
Mchungaji, nimezunguka sana kukutafuta.
Ndio.
Yaani nimehangaika, kwa bahati nikakutana na baba mmoja hapo nyuma, ndo akanielekeza kama unaishi hapa.
Amen.
Sasa mkuu, mimi nakuuliza swali moja. Hivi mimi nisipolewa mimi nitatumia kipi gani mimi? Maana mimi bangi sivuti na hivyo kwa jinsi nilivyoporomoka. Nani unafikiri mimi atanitaka, mwanamke gani mimi atanipata? Maana naamua kulewa. Kwa hiyo mkuu utanisamea sana kwa hili.
Wewe unapoongea na mimi tambua unaongea na mkuu wako.
Ah.
Usiniambie hizo habari ya upumbavu wako, mimi unadhani nitakuelewa. Unanielewa sijui? Mbona unashusha blunt wewe, mchawi gani unaolewa? Wewe umesikia nani? Sasa nisikilize. Nilifika nyumbani kwako kuna maagizo nataka nikuachie.
Ndio.
Na haya maagizo nataka uyafanye kabla jua halijazama. Ukifanya hivyo nitakupatia zawadi mzuri sana leo, nitakupatia kichwa cha mtu na korodani ya mtoto mdogo.
Ha? Niko sikiliza.
Kuja kwangu ni kuja kukushukuru.
Amen.
Nashukuru sana kwa kuniponya mchungaji.
Amen. Amen.
Yaani ninakushukuru maana nilikuwa ni wakufa mimi.
Amen.
Sikuwa na msaada mtu yoyote wa kuweza kunisaidia, lakini wewe umekuja kuniponya, kunitoa kwenye shimo.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Oh, haleluya. Amen.
Asante sana.
Amen. Amen. Basi mimi nasema uwe na amani na Mungu ndo ambaye amekuponya wewe, ila akipitia mtumishi wake mimi, kwa maana mimi sina uwezo wa kumponya mwanadamu, ila Mungu wangu ninayemtumikia ndio anaponya watu wenye matatizo sugu, hususan kama ulivyo wewe.
Amina. Amina.
Ila kwa sasa umekuwa mzima.
Amina, amina. Amina.
Karibu sana.
Asante, asante.
Wewe ndio utakaye kuwa ushuhuda wa kwanza kwa wale wenye matatizo mbalimbali, waambie waje, mimi nitawaponya, kwa maana nimeletwa katika hiki kijiji kwa ajili ya kuja kuwaponya watu wenye matatizo mbalimbali.
Amina. Amina. Amina.
Ukimwona mtu ana matatizo, mlete, hata kama ameoza kiasi anatoka funza, kama vile ulivyokaribikiwa wewe.
Amina. Amina.
Yupo Mungu anaweza kumponya, na mimi hiyo ndiyo kazi iliyonileta.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Tutalitangaza neno la Mungu mpaka mwisho.
Nashukuru sana mchungaji kwa kuniponya, na bado nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Amen.
Mimi niko tayari kabisa kufanya kazi, lakini hiyo zawadi sasa mimi sitaki kabisa. Mimi ukinizadia pombe ah.
Haya, tunaruka wote usiku.
Acha ujinga, mchawi alewi. Makombo namfahamu?
Makombo? Ah, mzee Makombo mimi namfahamu.
Sio mzee Makombo. Makombo yule mtoto wake yule unamfahamu?
Makombo? Makombo mimi namfahamu. Yule mimi namfahamu vizuri sana. Vipi tukankata kichwa?
Tulia. Dada yake unamfahamu?
Unataka kunitongozea? Ndio namfahamu.
Nisikilize sasa. Hiyo kazi nakupatia, nataka umfuatilie yule dada yake mguu kwa mguu. Nataka uniletee mchanga wa unyayo wake, uniletee nyumbani pale. Namaanisha akikanyaga ukachukue mchanga kama huu uniletee pale nyumbani kwangu.
Ah, basi naomba wewe mchanga.
Wewe acha ujinga. Huu mnyayo wangu sio kwake yeye. Nikwambia nenda umfuatilie, nataka uniletee mchanga kama huu.
Usinichoke mchungaji.
Amen.
Naomba msaada wako.
Amen.
Kwa sababu sina mtu mwingine wa kunisaidia bali ni wewe. Nahitaji uniongoze ibada zote, kila unakokwenda nahitaji kufuatana na wewe. Usiniache mchungaji.
Siwezi kukuchoka mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ila ile siku niliondoka bila hata kufahamu jina lako. Unaweza ukanisaidia, unaitwa nani mtumishi wa Mungu?
Mimi naitwa Angel.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Angel. Yaani jina hili ni jina moja muhimu sana. Maanake wewe ni malaika, tena sio malaika wa giza, ni malaika wa nuru.
Amina, amina.
Ila neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni moto.
Amina.
Na ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Amina.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya wewe kulitia jina la Mungu pindi unapopatwa na matatizo.
Amina.
Naye Mungu wa mbinguni atakusaidia.
Amina mchungaji.
Amen, amen.
Amina.
Oh, hallelujah.
Mchungaji, ngoja mimi nikuache, nashukuru.
Ubarikiwe sana.
Ngoja nikuache.
Ndio.
Basi nitakuja tena kwa wakati mwingine.
Oh, hallelujah. Ubarikiwe sana.
Amina mchungaji.
Basi sawa. Mimi nipo.
Haya, asante.
Oh, hallelujah.
Asante.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Huyo Mungu wa mbinguni. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ramaka parabandu irama. Riboshika parabandu iramaka pa. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ah, hiyo ni misha hiyo. Niamini mimi.
Usijifanye unaongeongea hapo afu saa 12 kafika unakuja pale nyumbani haujai na unyayo, nitakufanya kitu kibaya. Nimekwambiaje? Wenzako wananitambua sana. Na ukitaka kujua hivyo, muulize mshamri gani nilichomfanya haje kunisahau mpaka leo.
Ha?
Sasa wewe jifanye unataka kuongea sana hapa, ufike pale nyumbani bila unyayo, utanijua mimi nani.
Sasa mkuu, hilo limeisha. Nitafanya kazi yako kama ulivyonituma.
Alafu wewe hiyo pombe nimekwambia mimi sitaki ulewe. Na sitaki tu unywe, mbona kwambishi wewe?
Mkuu, nimekuelewa, sitakunywa tena pombe.
Sangatiti wewe. Shwain.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka.
Oya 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 oya, aisimama po mzee, e mchungaji mbaya, sikia hii. Mchungaji, mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku na kula bata, unasema tubu lakini we unatoroka. Mchungaji mbaya.
Siku za mwizi ni 40. Leo umeingia kwenye 18 zangu. Goni chote duma zako. Ah, umejichanganya.
Kijana, Unafanya nini? Eh? Na hebu tazama ulivyo. Mkononi una pombe na umelewa, lakini pia unafanya kazi ya ushirikina, unachota nyayo za watu ili ufanye nini? Naongea na wewe, unachota nyayo za watu ili ufanye nini? Na kwa nini unafanya hivyo? Mwaga huo mchanga.
Mchanga simwagi. Kwanza wewe nani unaniingilia kwenye mishi zangu? Nipo kwenye harakati zangu unaniingilia. Wewe nani? Ah, wewe kumbe ndo wewe mchungaji unakula kondoo bwana. Sasa kwa taarifa nakwambia hiyo mchanga sikupi. Mchanga ninao na natamba nao. Utanifanya nini?
Oh.
Unaleta ukaidi. Nimesema mwaga mchanga kabla sijakufanya kitu kibaya sasa hivi. Mwaga mchanga.
Mchanga simwagi. Sasa kabla hujanifanya kitu kibaya, ngoja mimi nikuoneshe uwezo wangu.
Nilikuambia uweze kushindana na mimi. Na kwa sababu ulikuwa unasema mimi ni nani, nataka nikuonyeshe kuwa kama mimi ni nani. Mimi ndio yule jana, leo na hata milele. Sasa nataka nikushikishe adabu ili nao paka wenzako ili wajue kuwa kama mimi ni mchungaji niliyokuja katika kijiji kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sasa subiri nikuonyeshe. Haya! In Jesus name. In Jesus name. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Mchungaji, mchungaji mbaya, oh mchungaji mbaya, mchana unahubiri, usiku na kula bata.